Tusonge. Bwana Spika, asante kwa kunipea chance ingine. Sasa nataka kuongea wisdom kidogo. Hii mambo ya shares. Unaona Kenya inaenda kukopesha 244 billion pale MIF, si ndio? Na tunalia eti tumechoka na deni. Unaona? Raila anapumzika pale Opoda. Akatuacha broad based government na akawacha expert wake kama waziri John Mbadi Ng'ong'o. Ng'ong'o akapiga hesabu yake eti tukiuza shares, sikia, we weka tu kwa
Order bwana.
Bwana.
nyumba yako. Ona, ukiuza shares peke yake ya pipeline, ukiuza 65% yenye unataka kuprivatize, Kenya will generate 100 billion, unaona, shillings.
Nyamaza.
Wakiuza tu 65% wa privatize, wabaki na 30, 35%. Kenya ikiuza shares yake iko Safaricom, iuze hiyo 15%, ita generate 1.6 billion US dollars. That is equivalent to 244 billion Kenyan shillings. Pesa yenye Kenya inatoka hapa kuenda kukopesha, kumbe tukiuza section ya mali yetu kidogo tunaweza pata bila kukopa. Nyinyi mnaona hii kitu pande gani? Shida yenu ni siasa. Mbona tuende tukopeshe 244 billion kama tunaweza enda tuuze mahali na tuchukue hii pesa tuinunue nao uchumi?
Twende tukope, twende tukope.
Unasikia? Reason hii kitu inauzwa ya kwanza, haiuzi kitu yote. Ile Kenya iko ina own pipeline 100%, si ndio? Ikipea mtu section ya 35% inabaki na percentage ngapi? Na hiyo percentage imepeana, hiyo ni wisdom ya Waziri John Mbadi. Akipeana hiyo section tunapata 100 billion yenye tunatoka kwenda kulamba matako ya wazungu huko watupee. Eh? Tunaomba wazungu, tunalilia Trump utusaidie 100 billion. Yet 100 billion iko hapa Kenya.
Timu kuna swali?
Unasikia? Kenya
Oh, kidogo kidogo kidogo.
Hii swali na hekima ya Waziri David Mbadi anazungumza
Acha aulize swali ndio.
David John, si David John.
John, John, John.
David ni wako.
John Mbadi, sawa, haina tatizo.
Tulia tu, wacha
Hii hekima ya John Mbadi yenye anatuambia kuhusu na anatuwekea hii hesabu.
au kikonge 100 billion kana Nairobi nalo 2 billion in a day.
Juzi huyo Mbadi si alikuwa anatukataza tusiuze airport, akikuwa na hiyo hekima ya kwamba tukiuza tutakuwa na pesa.
Ngani mawacho bwana. Ma isa ekla.
Ni nini imembadilisha yeye na hiyo hekima yake kwa sasa?
Mbadi.
So, Mr. Speaker, hiyo ni swali mzuri. Shida ni understanding, knowledge ndio hatuna. Knowledge ndio inaua Wakenya. Wacha, okay, knowledge ndio wewe hauna basi.
Jibu, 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 jibu.
So hiyo na kujibu hivi. Airport haikuwa iuzwe. Ilikuwa ipewe private sector Iran. Leasing is not selling. Uchukue shamba yako ya mbiwa upee mtu. Eti we lima for 5 years na unipee pesa nishughulishe nayo kitu ingine. Profit umepata within that period ni yako, lakini after that period you give me back my property. It was not being sold, it was being leased.
Nini ilikuwa inafanya isiliziwe kwa hiyo wakati na hiyo hekima ya Mbadi?
Yeah.
Mbona hiyo wakati haku champion na kusukuma inafaa iliziwe? Mbona saa hizi kidogo tu kidogo tu
Hiyo enzi, Bwana Spika, mimi
Tulia tu hapo sawa, tulia tu wacha.
Acha malize, utamjibu.
Wacha malize swali.
Utamjibu.
niko na pupa,
Nitakupea time.
Wacha malize.
wisdom ni mingi.
Sawa sawa, angalia hata wisdom.
Utampea, utampea. Wacha malize.
Haya.
Tofauti ya huyu Mbadi na huyu hawajabadilika, ni mtu mmoja. Huyu mmoja anasema tusilize airport, lakini saa hizi anaona ni sawa tukiuza
Yes.
Please.
share zetu kwa Safaricom, kwa sababu Safaricom italeta faida kwa nchi.
Yes.
Kulingana na hesabu yake, tungelease airport kwa hiyo wakati tungepata huduma ya miaka 30 yenye hiyo pesa ingekuwa sawia na karibu milioni 100 yenye nimesikia kitaja pesa kiwango bilioni 100, pesa kiwango kama hiyo.
Si milioni, bilioni.
Kama hiyo pesa ingekuwa inatupea faida sisi, ni nini ilifanya Mbadi azungumze tofauti na azungumze tofauti?
Yeah.
But you,
Yeah.
Oh, sasa
that question order, lakini hiyo swali si unauliza the wrong person.
Oh.
Huyu si Mbadi.
Si ndiye anasema wisdom.
Hiyo swali ya uko nayo.
wisdom niko nayo ya kumjibu,
Yeye ndiye
Mbadi wewe uko nayo.
si atulie.
Mbadi ndiye anafaa ulize.
Spika, wacha mjibu.
Aya, swali ni mzuri, swali ni mzuri, lakini ukisikia sikujibu vizuri, Treasury House ukienda hapo fourth floor utapata waziri hapo ama utapata PA.
Eh, Mbadi, Mbadi.
Lakini kitu nakwambia, Mbadi alikuwa na reason hivyo kitambo, hakuwa amepata uokovu.
Bado alikuwa MP, lawmaker. Sasa hii Mbadi ni waziri ya pesa, unanipata? Na Mbadi ni mtu amesomea mambo ya biashara, anaielewa. Sasa hiyo enzi hakuwa anapea William Ruto wisdom kwa sababu hawakuwa wanakula kwa meza moja. Sasa hii William Ruto ni rafiki ya John Mbadi, anampea wisdom venye nchi inafaa kurun. Si umeona dola imeenda more than Kenyan shillings imeenda juu ya dola. Kwa sababu gani? Mbadi ako kwa pesa hivi. Broad base iko kabisa, na kama we utaki basi utalia, ngoja 2032 bado tutapanga. Asante.
Swali?
Almost kuja, almost kuja.